Habari za saizi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution, karibu katika video yetu ya utangulizi wa mfumo wa NeST. Kwa video hii nitakuelekeza namna ya kufanya installation mfumo wa NeST. Vile vile nitakupa maelezo kidogo ya mfumo wa NeST. Sasa kama kuna kitu utakielewa, mfumo wa NeST maana ni mfumo ambao una lengo mahususi la kwa ajili ya kufanya masuala ya manunuzi, sawa? Maanake kama unakumbuka awali tulikuwa tukitumia ule mfumo wa kufanya quotation, yani unachukua fomu za quotation au fomu msako tunaita, na unapita katika taasisi mbalimbali kwa lengo la kujua bei ya kufanya manunuzi yako, na baadaye utakuja kuangalia zile quotation kwa kushindanisha kama mwenye bei nyepesi na urahisi wa kupata bidhaa zako, na unafanya manunuzi. Sasa mfumo huu umekuja kurahisisha ile swala, badala ya kutembea na ile makaratasi kwenda kutafuta hao watu, badala yake utatumia huu mfumo kutangaza zile tenda zako, na waombaji wataomba. Na maana kila mzabuni atatakiwa kwenda kuomba tenda yako, na mfumo utamchagua kulingana na sifa, na mfumo unachagua kulingana na sifa ifuatayo kwamba itaangalia mwenye ile price ya chini, sawa. Lakini bado wewe kama mtu wa manunuzi na mkuu wa kitengo katika taasisi ya serikali unaruhusiwa kuangalia, maana kuna wakati ukatangaza tenda ina item nyingi nyingi, lakini kumbue yule mtu akatoka bei lakini akawa amesupply item chache. Kwa hiyo inakuruhusu naye kuwapitia wale, makita kuonyesha wote aliyeshinda ni nani na ambaye hajashinda. Kwa hiyo ambaye ameshinda utaona amechagua item zipi. Na ukiangalia video ya kwanza mpaka video ya nne utajua si item wapi. Kwenye video ya mwisho ya nne kwenye masuala ya requisition utaona pia una provide zile item zako. Kwa hiyo sasa kwa mantiki hiyo unatakiwa ufahamu hilo. Pili, jambo la pili kwamba account za NeST hatu create wenyewe. Sasa sisi kwa watumishi wa serikali tunatengeneza na ma IT wetu. Kwa hiyo manake kama ukiona una hadi size ya account, manake kama ni mkuu wa kitengo cha manunuzi unatakiwa uwasiliane na IT wako aweze kukuwezesha hiyo account. Mungu utamtumia email yako, check number na taarifa nyingine yenyewe ma IT wanaelewa, utakwenda. Sasa account, mfumo wa NeST wenyewe unatumia simu. Kwa hiyo manake kuna tahadhari kidogo imetolewa, precaution, kwamba kwa sasa tutaki kufanyia kazi za serikali kwenye stationery au unampa mtu akafanye kazi. Kwa hiyo kama mwalimu wa manunuzi au mkuu wa kitengo utapaswa kufanya kazi zako wewe mwenyewe, na kwa kurahisisha hilo, mfumo wa NeST wenyewe unatumia simu na sio tena malalamishi yale ya kusema sio kompyuta na nini na nini. Kwa hiyo utafanyia simu na simple kabisa, yenyewe inatumia app. Address uingie kwenye Google Chrome na uta download app, utaingia kwenye Play Store, utatakiwa usearch app inaitwa NeST PE. NeST PE kama unavyoona hapa, kama mimi kusomesha install kwenye simu yangu, maana yake haina haja tena kufanya installation, maana yake sasa wewe utakwenda uta install ile program yako. Sasa umakini mwingine unaotakiwa hapa, unatakiwa kwamba hakikisha unafanya kazi kwa kumbuka wewe uta download live, kwa hiyo usilete mchezo mchezo kwenye account, maana ukashangaa ukafanya kitu ambacho sio sahihi. Kwa jitahidi una uelewa mpana matumizi wa mfumo, na uweze kupata uelewa mpana usipitia video zetu vizuri. Na usifanye jambo lolote kama linakutatiza hujaelewa vizuri, ni afadhali utoe comment na useme kwa nini uelewe kitu gani, uelekezwe, ili usije ukatokea unaharibu mambo. Sasa kwa hiyo maana yake baada ya kufanya installation, maana yake utakuja sasa kwenye ile app yako, utaitafuta kwenye simu huku, ukishatafuta kwenye simu utaiona hapa NeST PE, utagonga. Baada ya hapo sasa ile app yako ya NeST itafunguka na kifunguka kwa staili kama hiyo. Maana sasa hapo ndio utakao uingize email yako ambayo umepewa, uliwapa wale watu wa IT wakaitengeneza, na utaweka password yako na utaweza kulogin. Kwa utangulizi mfupi wapo na utakuwa umepata picha la halisi ya hii NeST. Endelea na masomo yako, somo la kwanza mpaka somo la nne, ili uweze kuelewa mambo yanakwendaje. Usisahau kusubscribe, like na kucomment, pia share video hii kwa watu wengine. Pia kama una shida yoyote unaweza kunipigia simu namba 0715 4695 au fuatilia video yetu ya Ushindi Online Solution. Vile vile kutoka channel yetu ya Ushindi Online Solution kuna masomo mengi mbalimbali, masomo ya kutunza mifumo ya matokeo, masomo ya kompyuta, namna ya kutumia mifumo mbalimbali ya serikali ikiwemo ESS na kadhalika. Kwa hiyo dondosha comment yako kwa jambo lolote lile. Kwa hiyo hivyo kwa ufupi, fuatilia video yetu ya kwanza ya namna ya kufanya mambo ya NeST.